Uasin Gishu County.
Thanks, Elvis. There is hope for rice growers in the low-lying areas of Usonga in Siaya County following the completion of a 60 million shilling milling plant at Siriwo area in the county. And as Bramwell Bwire reports, the first ever milling plant in the county will boost the profit from the rice farmers who've for decades been forced to sell their unprocessed rice to exploitative middlemen.
Alfred Oduor is among thousands of rice farmers from Siaya County who for a very long time have been growing the high potential crop but with little prospects, since they have had to sell their paddy at a throwaway price to dealers, mainly from Uganda, who have milked them dry. According to the farmers, the crop is sold cheaply as paddy to middlemen from Uganda, who in turn process and resell to the people of Siaya at a higher price.
Tumelima mchele kwa hiyo miaka yote, na mchele yote yetu tuna huwa tukitoa kwa shamba tunauza Uganda, kwa sababu market iko Uganda ready. Especially mchele ya IR na BW.
However, it is just a matter of time before this situation changes for the better. Siaya County has been keen on making Siaya food secure by leveraging on agriculture, thus construction of a nearly complete 60 million shillings factory that is expected to fill the void that has been missing in the lucrative rice value chain.
Iko vitu inaitwa byproduct kama husk hizi za nguruwe, chakula ya nguruwe, chakula ya kuku, itakuwa inabaki hapa na mkulima mwenye analima atakuwa anapata hiyo pesa. Sasa ita reduce the production cost yetu kama wakulima, kwa sababu hiyo byproduct peke yake tukiuza ita take care ya production.
Hii mashini itainua hata hali ya maisha na italeta kazi, kwa sababu vijana watapata kazi hapa. Sisi pia kama wakina mama, juu kazi ya mpunga wakina mama ndio wanafanya upande kubwa.
Tunaona shida kidogo, kwa maana bei imeteremka kabisa. Hapo nyuma tulikuwa tunaiuza kwa shilingi 65 kwa kilo, na kwa saa hii sasa imeteremka, imerudi kwa shilingi 34.
Rice farming in Usonga began in 1980s, while the Akenyo irrigation scheme was established in 1977. Bunyala irrigation scheme covers Busia and Siaya counties with a total acreage under production of 3,200 acres. Of these, 1,200 acres are in Siaya County, while 2,000 acres are in Busia. Bramwell Bwire, KTN News, Siaya.
To health now on the budget.